Ni kuwa mvumilivu wakati unapanda mlima au unakimbia katika mbio kama hizi. Kama ninavyosema, kuna wakati mvua inanyesha au jua linawaka, na huwa inaathiri sana kwenye wakati wa marathon, na si kwa wakimbiaji sisi wa kawaida, lakini hata wale elite runners, wale wakimbiaji ambao ni wa kulipwa. Hali ya hewa ikishakuwa mbaya, tumeona wanariadha wengi wanashindwa kumaliza mbio kwa sababu tu ya hali ya hewa imebadilika. Kwa hiyo nadhani kiakili ukiwa umeweza kujikaza ukajua unataka nini, unatoboa.
Shukrani, shukrani.
Kikeke, kwa ya mwisho hii tukuache kidogo ukapumzike. Umekuwa ukishiriki kwenye mbio mbalimbali za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia hii leo, idadi kubwa ya wageni wametoka kwenye mataifa tofauti tofauti, kitu ambacho ni tofauti na sisi kwenda kuchangamkia fursa kwenye mbio nyingine nje ya Tanzania. Pengine ni utofauti upi ambao kwa wenzetu wako nao tofauti na wakimbiaji wetu wa ndani kwenda kuchangamkia fursa kwenye mbio nyingine?
Hapa sasa inategemea unazungumzia wakimbiaji gani. Kukimbia kwa kawaida hiyo iko sawa, lakini kama unakimbia kama mkimbiaji wa kimataifa wa kulipwa, maana yake unahitaji kutimiza muda fulani kuweza kuingia kwenye marathon fulani. Kwa ukiangalia kama zile Boston au New York Marathon na Berlin, zote unatakiwa u make time ili uweze kushiriki katika mbio kama hizo. Lakini kukimbia kwa hivi kawaida nadhani ni sisi wenyewe, na uzuri marathon sasa hivi imeanza kupata umaarufu sana nchini Tanzania. Marathon League. Kwa nadhani watu wengi wamepata mwamko, wanaelewa umuhimu wa marathon.